Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin wa hatta taritha al-ardha man 'alayha wa anta khairul warithin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwafikia na kutujalia tena siku kama leo tukaweza kufika sehemu kama hii tukufu ya Mzizima, sehemu ya wapenzi wetu, wazee wetu, ndugu zetu ambao kwamba tumezoeana kutembeleana kila mwaka, na hakuna jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu lenye kudumisha mahaba kama watu kutembeleana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu kajalia wakati wa maghrib tukawatembelea ndugu zetu wa msikiti wa chini bondeni, tukatoa nasaha chache na tukasema nasaha yetu tutaimaliza msikiti wetu wa juu wa bondeni, ni kwamba tunajua msikiti huu ndio msikiti wa asili, msikiti wa zamani, msikiti wa wazee, msikiti ambao kwamba wenye siri ya wazee wote waliotangulia. Ndio tukasema na hapa pia lazima tufike, tutabaruku kwa yale machache ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia tumalize kile tulichokiacha, na pia tuangalie nasaha gani tutatoa ambao kwamba itawasaidia watoto wetu kama hao, kwa sababu kwanza jambo ambalo kwamba limenifurahisha sana ni kwa kuwa msikiti kama huno nilipokuja kuona watoto wadogo wao ndo wamekava ile swafu ya mbele, yani wao ndo wameushika msikiti, na hii ni ishara nzuri, ni kuonesha kwa kuwa wazee wakiondoka, hao watoto wataendesha mambo kama haya ya wazee. Na ni hatari mahala pawe kuna msikiti kisha watoto wawe hawaonekani, huonekana wazee peke yake. Je, wale wazee wakiondoka, wale watoto wenye kushika mambo kama leo watakuwa wapi? Ndio tukaambiwa kila mzazi yataka awe na taalluki njema na mtoto wake, lile ambalo kwamba jambo la kheri analolifanya yeye kabla hajaondoka amuoneshe na mtoto wake. Angalia Nabii Ibrahim alipoazimia kwenda kujenga Alkaaba, hakwenda kujenga peke yake, alimtukua na mtoto wake nani? Ismail.
Ismail.
Pamoja na kwa kuwa yeye hajafika makamu ya kujenga Alkaaba, lakini alimtukua kusudi kwenda kumuonesha kwa kuwa hizi ndio kazi zetu, na hili ndio jambo kwamba sisi twafaa tulifanye kwa Mwenyezi Mungu. Na kisha walipomaliza kujenga hawakuondoka tu, aliketi chini Nabii Ibrahim akamweka mtoto wake chini Ismail, akamwambia mimi nitaomba dua na wewe uitikie amin. Mimi nitaomba dua na wewe uitikie nini? Dua aliyoomba ni dua gani? Akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta.
Innaka anta samiul alim. Anta tawwabur rahim.
Na dua kama hii Mtume alikuwa akiipenda kwa sababu ni dua ya babake, ya babu yake Nabii Ibrahim alayhi salatu, kwa sababu dua Mtume alikuwa akizipenda sana ni dua tatu. Dua ya kwanza ni Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ile ni dua yake mwenyewe Mtume, ile kaibuni mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Yani Mungu ampe mazuri hapa duniani na ampe mazuri kesho akhira.
Akhir.
Na ya pili ni dua ya babu yake Ibrahim, Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta.
Samiul alim. Anta tawwabur.
Yani hii ni dua muhimu sana, kwa sababu jambo lolote lataka kabuli, hata kama ni dogo, likipata kabuli basi wale jambo limefaulu, limekuwa kubwa. Naweza kufanya jambo kubwa, lakini kwa sababu halikupata nini kabuli, likalile jambo halikufaulu. Kwa hivyo kitu chochote chataka kabuli. Wewe ukimaliza kuswali ufai utoke kwa mbio tu. Mwangalie Nabii Ibrahim alipomaliza kujenga Al-Kaaba hakwenda zake tu, amefanya jambo kubwa, kwamba jambo hilo hatolifanya mwingine. Ameijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwamba ni nyumba ya kwanza kuabudiwa, lakini hakujifakhiri wala hakujiamini kwa kuwa ile jambo lake limekubaliwa moja kwa moja. Alifanya hofu, akaketi chini, akamwambia Rabbi, nimefanya lakini naomba unitakabalie. Takabbal minna innaka anta. Ndio na sisi tukimaliza swala hatuondoki, kwanza tunamsabihi Mwenyezi Mungu, kwanza tunaleta adhkar, tunamsifu Mwenyezi Mungu, kisha tunampelekea Mtume Fatiha, kisha tunaomba dua kutawassal na Mtume, tukiomba dua zile ibada zetu Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kwa hivyo haya ni mambo waliofanya watu wema mitume, hatukuanza kufanya sisi. Ndio tukasema kitu chochote mtu atakawashirikishe watoto wake. Wa idh yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Maana Mwenyezi Mungu alikuwa mtaja Ibrahimu tutosha, kwa sababu yeye ndo alojenga, lakini mbona kamtaja na Ismail? Kwa sababu kamshirikisha, japokuwa ni mdogo, lakini amemshirikisha, ikabidi na yeye pia amtaje katika Qur'an. Kisha mwisho akasema rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hivyo kitu kikubwa kilonifurahisha mahala kama hapa ni kule kuja kuwaona watoto ndani ya msikiti, kisha pia na wao salam wameikava ile swafu ya mbele, kwamba ilikuwa swafu ya mbele atakaikaviwe na wazee, ikaviwe na mabarobaro. Kwani leo mabarobaro wetu wako wapi wa Mzizima? Wazee wetu wako wapi wa Mzizima? Lakini kwa nini tumewata watoto peke yake? Lakini pia ni ishara mzuri kwa watoto pia wameweza kufika, ni jambo zuri, tuwatarajia wale watoto jambo kama hili watalishikilia kesho sisi tukiondoka. Ndio katika nasaha yetu tukiendelea kuimaliza ambapo kwamba tulioitoa msikiti wa chini wa Bondeni, tukaeleza kwa kuwa mwanadamu kitu kikubwa kabla hajatanguliza amali yake, kwanza atangulize uchaji Mungu ndani ya moyo wake, ajenge uchaji Mungu, kwa sababu uchaji Mungu ndo anautaka Mwenyezi Mungu. Hata pale unapochinja, unapotoa ile nyama yako, Mwenyezi Mungu asema la yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Mungu hana haja na ile nyama wala damu, walaki yanaluhu attaqwa minkum.
Wala Attaqwa.
Kitu anachotaka anachokipata kutoka kwako ni ule uchaji Mungu, uchaji Mungu wako. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahimu amchinje mtoto wake Ismail, hakutaka kwa kuwa Ismaili achinjwe, la, alikuwa anauangalia moyo wa nani? Wa Nabii Ibrahim. Je, umemweka Mwenyezi Mungu mbele au umeweka familia yake mbele? Lau ingekuwa Nabii Ibrahim ameweka familia yake mbele, angeweza kumchinja mtoto wake, wala hangekubaliana na mambo kama ni kuonesha Nabii Ibrahim kwanza amemjaza nani? Mwenyezi Mungu Allah ndani ya moyo wake, kisha familia yake akaiweka nyuma, baada ya kuwa mbele amemtanguliza nani? Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
والأبصار بغير حساب.
Mwenyezi Mungu asema fi buyutin, katika yale majumba yote ndani yake anaabudiwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema buyuti, hakusema masajid, Lao angesema masajid ingekuwa ni misikiti peke yake, lakini amesema fi buyutin, ni kuonesha hata nyumbani kwako ikiwa ndani watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu pia iko ndani ya mada hiyo nyumba yako. Ikiwa ni duka lako ndani umeweka sehemu ya wewe kuswali, kumtaja, kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni hoteli, ikiwa ni hoteli yako umejenga ndani, umehusisha sehemu musalla ya watu kuswali kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Zote zaingia katika fi buyutin. Fi buyutin, nyumba yoyote itakayoandaliwa ndani sehemu ya kuabudiwa nani? Mwenyezi Mungu. Adhina Allahu an turfa, Mungu ametoa idhini ile nyumba iamirishwe, ijengwe vizuri, ipambwe, irekebishwe, iandawe kwa namna vile mnavyotaka, lakini si kupambwa tu kimajengo. Wayudhkara fiha ismu, sharti ndani yake atajwe Mwenyezi Mungu kila wakati, kila wakati jina la Mungu litajwe. Ikiwa nyumba yako ndani ni kweli ni nyumba ya Kiislamu, lazima kila wakati atajwe nani? Wakati wa swala kuswaliwe, alfajiri kuwekwe Qur'ani, hizbu ya Qur'ani, watu wasome kabla hawajaenda zao makazini, watoto kabla hawajaenda mashule kwanza wasome Qur'ani, ndio Mungu awafungue zile akili zao. Jioni lazima kuwekwe tena kikao chengine cha Qur'ani, wakirudi kabla kulala. Na zamani wazee wetu ilikuwa mtu usubuhi hanywi chai mpaka asome Qur'ani. Ilikuwa saa 7 hupewi lanchi mpaka kwanza kusome hadithi moja ya Mtume. Ilikuwa usiku watu hawanywi tena chai mpaka kutafsiria aya moja ya Qur'ani, watu wajue tafsiri ya aya. Na kama hukuhudhuria katika kikao huna chai, utakwenda kulala bila nini? Bila chai. Kama saa 7 hukuhudhuria kwenye kikao cha hadithi, lunch utakwenda kujizengelea mwenyewe. Wazee hawakupi ile lunch yao, kwa sababu wewe hujajifungamanisha na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hizo ndo nyumba kwamba yudhkara fiha ismu, anatajwa Mwenyezi Mungu ndani yake kila wa. Leo misikiti yetu haina tena hizbu za Qur'ani. Zamani wazee wetu walikuwa wana zikao za Qur'ani ndani ya misikiti. Leo misikiti yetu haina tena hadhara za kumswalia Mtume, hakuna tena hadhara za kuletwa dhikri, kutajwa Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti. Basi msikitini hakuna, basi majumbani pia hakuna. Na majumba pia watu hawaswali. Utapata mtu msikitini haswali na nyumbani pia haswali. Kwa hivyo ile dhikri imeondoka, na dhikri itakapoondoka basi ndio pale maisha yatakuwa magumu. Watu watakapokimbia misikiti, watakapokimbia swala, watakapokimbia Qur'ani, watakapokimbia madaris. Watoto ukiona wakimbia madrasa, ukiona watu wakimbia mambo ya kheri, basi ujue maisha yanayokuja mbele ni maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma.
An dhikri maishatan a'ma.
Mtu yote mwenye kupatia mgongo mambo yetu, dhikri ni jambo lolote la Mwenyezi Mungu, msikiti, swala, Qur'ani, madrasa, jambo lolote lilofungamana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Watu wakisha kupatia migongo hawayataki tena, basi kinachokuja mbele fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha atakokuja mbele ni maisha dhiki. Tusilalamike maisha atakavyotukoroga, tusilalamike tukiona mashamba yetu hayana tena natija, tusilalamike tutakapoona tena biashara zetu hazina tena faida, bali ni hasara, bali ni madeni juu ya nini? Juu ya madeni, kwa sababu tumemweka nyuma nani? Mwenyezi Mungu. Wanahshuru, na bado na siku ya Kiyama, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma. Kisha siku ya Kiyama, waliyadhu billah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde, watu sampuli hii ni kesho waende wakafufuliwe ni vipofu, wawe hawaoni.
Amin.
Siku hiyo wenye kuona wanapata tabu. Je, wewe kwamba umefufuliwa huoni, tabu zako zitakuwa nyingi zaidi. Utaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi lima hashartani a'ma, mbona umenifufua mimi kipofu? Wakad kuntu basira, na mimi nilikuwa nikiona. Mwenyezi Mungu akamwambia, kadhalika tatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, tulikupa mambo yetu ya kheri, tulikupa swala zetu, tulikupa Qur'ani yetu, tulikupa dhikri yetu, Ukaisahau ukaitupa, na sisi leo tumekusahau, na sisi leo tumekusahau. Kwa hivyo baada duniani maisha dhiki, kisha na akhira pia uende ukadhikike, iwe hasara mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo hakuna kitu raha kwa mumin kama kushikana na mambo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio tukasema kwanza kutangulizwe uchaji Mungu. Ukitangulizwa ndio lolote utakalolifanya kulitanguliza mbele, ndani yake litakuwa na siri, ndani yake litakuwa na kabuli, ndani yake litakuwa na ridhaa, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fi buyutin, katika haya majumba yetu, adhina Allahu an turfaa, Mwenyezi Mungu ametoa idhni ya amirishwe, yajengwe, hatukatai, tujengeni misikiti yetu vizuri, tujengeni majumba yetu vizuri, tujengeni hoteli zetu vizuri, tujengeni maduka yetu vizuri, lakini ndani yake tusisahau kuweka sehemu za kuabudiwa nani?
Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nini?
Wa
Wayudhkara fiha ismu, ili apate kutajwa Mwenyezi Mungu ndani yake. Tena si kutajwa tu, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, na watu wamsabihi Mwenyezi Mungu subuhi na jioni.
Ta'ala.
Leo msikitini watu wakiingia alfajiri watakikana wasitoke mpaka ishraq, wamtaje Mwenyezi Mungu, wamsabih Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke. Na jioni pia mtu yatakikana aingie msikitini mapema, usingojee mwadhini magharibi kuingia msikitini, natakikana uingie msikitini kwa nusu saa ili upate kumsabihi nani, na zile tasbihi za kusaidia wewe, za kusahilishia wewe. Wewe angalia hawa malaika, kama ilikuwa si zile tasbihi kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu, wangelishuka vipi juu ya ardhi mpaka kutoka mbinguni mpaka ardhini, na kutoka ardhini kupanda kwenda mbinguni? Na ni sehemu kwamba kupanda peke yake inataka miaka 50,000 kutoka hapa mpaka kufika mbinguni kwataka miaka, lakini wao wanapanda kalamhil basar, kwa kupepesa tu. Kitu gani kinawapandisha kama kupepesa? Kwa sababu chakula chao ni kumsabihi nani? Ndio Mungu anawasahilishia. Na kwa nini Mtume ametuwekea tasbihi kila baada ya swala tumsabihi Mwenyezi Mungu 33? Ili chochote kitakachotokea baada ya swala yako kikiwa ni kizito, Mungu akufanyie nini? Akufanyie wepesi, kwa sababu ya kule kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi. Na Mwenyezi Mungu akasema sio yoyote wanaofanya haya, akasema ni rijalun, hawa ni watu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haiwashughulishi wao biashara wala bei zao.
Wal
Ikiwa mtu hapa Mungu ametaja biashara, hakutaja starehe, ni kuonesha kwa kuwa ikiwa mtu hakuthamini biashara yake, ameuthamini msikiti na swala yake, atathamini starehe zake nyumbani, kwamba hazimpi pesa. Unajua nyumbani utastarehe tu, lakini hakuna pesa yote utaingiza nyumbani, bali starehe inatoa pesa. Starehe ni gharama wenyewe kwambia, bali yataka kutolewa nini? Sasa Mungu ametaja biashara kwa sababu ni kitu cha kupatia pesa. Ikiwa hukukithamini kile, umeithamini swala, utathamini kitu ambacho kwamba hakikupatii pesa. Na Mwenyezi Mungu akasema hawa ni watu hawakuthamini biashara zito ambao kwamba zawatilia pesa kila wakati, wakathamini nini? Yani rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wakaithamini dhikrullah kwao ndio bora. Tena wa ikami swala, na kusimamisha swala kwao ikawa ndio bora. Wa itai zaka, na kule kutoa zaka na swadaka kwao ikawa ndio bora. Yakhafuna yauman, wanafanya haya yote kwa ajili ya nini? Yakhafuna yauman, wanaogopa ile siku ya kesho. Tatakallabu fihi alqulubu wal absar, ambapo kwamba ndani yake alqulubu wal absar, zile nyoyo na yale macho yatafanya nini? Yatababaika, yani yatazunguka. Zile nyoyo na macho yani Mwenyezi Mungu asema qulubu yawma idhin wajifa absaruha khasha, siku ya kiyama nyoyo zitababaika, zile nyoyo za watu waliofanya taksir, waliopunguza mambo yao hawakuwafanya kisawasawa, zitababaika siku ya kiyama, zitakuwa zina hofu.
Khasha.
Tena abswaruha khasha, macho yao yataogopa kumwangalia mwenye Mwenyezi. Kwa hivyo wamefanya haya kwa sababu ya kuogopa hiyo siku. Liyajziyahumullahu ahsana Maamilu, ili Mungu apate kuwalipa yale mazuri ambayo kwamba atakayoyafanya. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Hisabi.
Ndio tukasema mwanadamu asidharau jambo lolote. Ndio Imam Ali Zainul Abidin akasema inna Allaha khabba thalathan fi thalath, Mungu amefita matatu ndani ya nini? Ya matatu. La kwanza tukaeleza kule, tukasema inna Allaha khabbaha ridhahu fi ta'atihi, Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake ndani ya taa. Yaani Mungu ukitaka radhi zake ziko katika ile toa yake alikuamrisha ufanye. Kwa hivyo usiseme basi mimi nitafanya lile kubwa, hili dogo sifanye. Lile dogo ndio pengine ndio itakuwa sababu yao kupata radhi ulioliacha. Wewe umeliona lile kubwa ndio bora, lile dogo ulioliacha pengine ndio sababu. Kama mfano ala sabili mithali, waweza kupita njiani ukaona jiwe liko njiani, jiwe lile litamuudhi Muislamu, ukashindwa kuliondoa. Akaja mwingine akaliondoa, ikawa ndio sababu yake kuingia peponi. Jiwe tu. Wewe umeona amali kubwa, pengine ni kuchinja, ni kunini, kumbe yule ameondoa jiwe ndio imekuwa sababu ya kuingia peponi, sababu hakudharau. Kama yule mwanamke amefanya maasi ya umri wake wote, lakini alikuja kumwona jibwa ana kiu, anaramba mchanga wenye maji kwa sababu ile kiu, yeye akachukua maji akamlisha yule jibwa, akaenda mbele yule mwanamke akaenda kafa, akapata husnul khatima, akaingia peponi, na umri wake amefanya machafu. Na yule mwingine mwanamke amefanya mazuri umri wake, lakini mwisho akamchukua paka akamfungia chumbani, hampi chakula wala hamtoi nje kwenda kuzengea chakula. Yule paka akafa, akakata roho, ikawa sababu yake kuingia motoni mwanamke kama sababu jambo dogo tu, akakosa radhi za mwenyewe. Na jambo la pili, inna Allaha khabbaha sukhtahu fi ma'siyati, Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake katika maasia. Usiseme lakini lile ni dogo, mimi nimemtukana tu, sijamuua wala sijampiga. Ile kumtukana pengine ndio sababu ya wewe kupata hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu. Umemsengenya tu, lakini kule kusengenya ndio sababu ya wewe kupata hasira Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usidharau, useme hili ni dogo, madamu ni baya, epuka tu, ndio upate radhi za nani? Na jambo la tatu, Imam Ali Zainul Abidin akasema inna Allaha khabba waliyahu fi khalqihi, Mwenyezi Mungu amemficha kipenzi chake, wali wake, mja wake mwema ndani ya hawa viumbe wake. Wewe huwezi kumjua mja mwema ni upi, lakini Mungu mwenyewe amjua, na Mungu amemficha. Na waweza kumdhania ni huyu, kumbe sia, ni mwingine yule, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo amemchagua. Na mja mwema hana alama, alama yake anayojua ni Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wake. Ndio kama ukimwona mtu yote usimdharau, hata kama ni mwandazimu, hata kama ni nani mwandazimu, usimdharau. Ndio hapa tukumbuka yule mmoja alikuwa ni mwanachuoni mkubwa walii, lakini kwa sababu aliona zile zama si zama zizuri, akaona bora ajifanye mwandazimu ili asitambulikane. Sasa ikawa kuna barobaro mmoja anataka kuoa, wengine wanamwambia oa, wengine wanamwambia usioe. Yeye akasema basi mimi watu wananishawishi, wengine wanasema oa, wengine wanasema usioe. Mimi nitaketi pale, yule atakayetokea kwa ile barabara nitamshauri, akiniambia ni wewe, akiniambia usioe, basi oi tena mimi. Kwa bahati mzuri akatokea huyu bwana kwamba yeye ni walii, mchaji Mungu, lakini amekuja kwa sura za mwandazimu, mtu mzima, lakini amechukua lile karara la mtende lile, amelipanda juu, apeleka ni gari, akaja nalo. Yule bwana akasema la haula, huwa nikuja ni mwandazimu na mimi nimeweka nadhiri, atakayetokea nitamuuliza, lakini acha nimuulize hivyo hivyo. Alipomuuliza akapata jibu, hakujua maana yake. Akamwambia shekhe, ngoja ngoja kidogo. Akamwambia mimi nataka kuoa, nifanye nini? Akamwambia laka alaika la laka wala alaika. Nini maana yake? Akamwambia sijui mimi, hata nende zangu. Ikabidi aende kwa mwanachuoni kuzengea tafsiri. Akaenda kwa mwanachuoni, yule mwanachuoni akamuuliza, akamwambia nataka uniambie hii ni laka alaika la laka alaika nini? Akamwambia wale walikwambia maneno hayo si mwandazimu, wao ni mwanachuoni mkubwa na ni walio. Amekupa ushauri mzuri sana. Amekwambia wanawake wako sampuli ngapi?
Tatu.
Tatu.
Kuna laka, kuna alaika, kuna lalaka wala alaika. Kuna mwanamke laka kwa kweli ni mwepesi, yani hana mzigo. Yupi? Akaambia huyo ni ule msichana ule utakayemuoa, amu kwamba hajawahi kuolewa, ndio wewe wamuoa. Ni gharama kumuoa, lakini ukisha kumuoa hana tena mzigo, ni wepesi katika maisha yako. Akaambia wa pili ni alaika. Kuna mwingine wajipatia lakini ni mzigo. Uende ukamuoe mwanamke mwenyewe ana watoto tele, kisha uende ukamuoe wewe sasa, wale watoto wote wanakushukia wewe, umejipatia nini? Mzigo. Akamwambia kuna mwingine ni la laka la alaika, hana wepesi hana uzito. Ni mwanamke ambaye kwamba ashaolewa akawachwa na pengine ana mtoto mmoja au hana mtoto, yule ni kati na kati. Kwa hivyo angalia mwenyewe atakakuwa nani. Kwa hivyo ishara ikaja ni aoe, lakini kuoa angalie katika hao, ndio bwana akaenda akaoa. Na Mtume aliwaambia masahaba, aliwaambia Saidna Umar na Saidna Ali, wakati wenu kutakuja mtu aitwa Uwais. Kwa hiyo mtu mkimuona ni mtu mkubwa huyo, lakini watu hawamuelewi. Mkimuona mwambieni awatilie nini? Dua. Basi siku hiyo Saidna Umar wakati wa khilafa yake, Mtume ashakufa hapo, Saidna Bakar ashafariki, wakati yeye ndo kiongozi Saidna Umar amelala chini ya mchanga. Saidna Umar wakati mwingine Saidna Umar usingizi ukimshinda analala chini ya nini? Mchanga. Mara kukapita msafara kutoka Yemen. Msafara kama ule ulipopita ukafika pale ambapo kwamba yeye amelala, wakamsalimia Saidna Umar akaitikia salamu, kisha hao wakaenda zao. Hawakujua kama yule ndo nani, ndio kiongozi, na wao walikuwa wanamzengea nani? Kiongozi wa Madina. Wakifika kule uliza yuko wapi Amirul Mu'minin? Akamwambia Amirul Mu'minin mumemwacha huko nje, mkumuona mtu amelala chini huko? Akamwambia tumemuona. Akamwambia huyo ndo. Ikabidi warudi kumwomba msamaha. Kumbe sisi tumekupita, wewe ndio kiongozi. Akamwambia nyinyi watu kutoka wapi? Watu kutoka Yemen. Sehemu gani? Sehemu ya Karni. Akaambia Karni kuna mtu anaitwa Uwais al-Karni, mwamjua nyinyi? Akaambia ndio tumjua, hata tumekuja naye, lakini mtu mwenyewe ni mtu haeleweki eleweki, ni majidhubi majidhubi. Saa ingine network zinakuja, saa ingine zinakata. Kwa hivyo ni mtu ambaye tumemwacha njiani, hali yake imembadilikia, tukaachana naye hapo. Akaambia mweza kwenda kunionyesha? Akaambia ndio. Saidna Umar akamtukua Saidna Ali, akaambia twende tuwafuate hao. Wakienda wakienda wakamkuta Uwais al-Karni kwa mbali anaswali chini ya mti, anaswali sunna. Wakifika karibu, Uwais al-Karni akavunja swala, akajifanya anakula majani ile, akajifanya mwandazimu. Saidna Umar akienda akamsalimia, akamuuliza jina lako, akamwambia mimi naitwa Abdullah. Akaambia la, sisi pia ni ibadullah, lakini tunataka lile jina lako alikupa nani? Mamako. Akaambia mimi naitwa Uweso. Akaambia tena, kama si mtume kuwatuma nyinyi, singewaambia jina langu.
Allah.
Ambia ingekuwa si Muhammad aliwatuma singewaambia, lakini nimemheshimu mtume. Haya, amejuaje kama mtume ndo kawapatia salamu hizo? Akaambia basi tuombe dua, akaombea dua. Saidna Umar akaambia basi mimi nina ombi moja. Ehe, ombi gani? Akaambia nakuomba tukuchukue ukaketi na sisi Madina, tutakuwekea mahali pazuri, utaketi mahali pazuri, utavaa vizuri, utakula. Akaambia la, hilo sina haja nalo, wala halikunileta duniani ni hilo. Akaambia na mimi na nyinyi hatutaonana tena, leo ndio mwanzo ndio mwisho kuonana tena tena. Kama alikuwa si mtume hamngeniona. Basi hakumuona tena. Yasemekana Saidna Ali alimuona mara ya pili, lakini akimuona ni maiti amekufa ndani ya kundi lake la vita. Kumbe yuko ndani ya pote lake amepigana na yeye na amekufa ndani ya kundi, na yeye ndo akamswalia Saidna Ali karamallahu wajha. Hawa ndo watu wema waliofitwa na Mwenyezi Mungu, na ni watu ukionekana wanadharauliwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Utaona ni watu duni, lakini kwa Mwenyezi Mungu wana hadhi kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.
Amin ya Rabb. Amin.
Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Mwenyezi Mungu atupe takwa.
Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu atupe Istiqama.
Amin ya Rabb. Amin.
Mwenyezi Mungu atupe ikhlas, atupe mahaba, atupe kalimatu taqwa, kalimatu shahada.
Amin. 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 Amin.
Siku ya kuondoka tuondoke na kalima la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubathu insha Allah taala min alamilin.
Amin.
Assalamu alaikum.